Kwa majina naitwa Edward Joel Masumbuko, ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam mwaka wa pili. Mimi of course ni mwalimu, nipo KOU pale. Kwa uelewa wangu mimi nachoelewa kuhusu haki za binadamu, cha kwanza inabidi tujue nini maana haki kwanza, alafu tujue haki za binadamu kiujumla. Maana yake haki ni kitu au ni ile hali kwamba kuna ule uhitaji wa mtu atimiziwe kitu fulani. Unaona, hiyo ndio haki. Mfano mtu anaweza kuwa na haki ya kuishi, haki ya kuabudu. Maana yake kila mtu kuna ule uhitaji anaohitaji yeye, unaona, katika mazingira fulani anayoishi. Lakini sasa haki za binadamu tunaongelea ile general. Sasa kuna mambo ya kijamii, tunaangalia jamii, sasa mambo ya kisiasa na kiuchumi jumla. Sasa mwanadamu mwenyewe as human being yeye anajihusishaje kuhusu mambo ya mbalimbali katika jamii yake. Sasa katika haki za binadamu hapo tunajumuisha mambo mbalimbali kama nilivyosema, mambo ya kijamii, sasa mambo ya kidini, siasa, kiuchumi. Sasa kwa upande wa mfano wa kijamii, haki za binadamu, binadamu yote yule ana haki ya kuabudu anapotaka kuabudu au kufanya mambo mbalimbali anayohitaji. Kwa upande wa uchumi, mwanadamu ana haki ya kujiengage na kujishughulisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, ikiwa katika business, maana yake biashara, kilimo na shughuli mbalimbali. Na katika siasa pia, as human being, kama mwanadamu mwenyewe ana haki pia katika kujihusisha katika mambo ya kisiasa, hasa kuchaguliwa au kuchagua kiongozi anayemhitaji. Hivyo ndivyo ninavyofahamu kuhusu mambo ya haki nini? Haki za binadamu.
Naitwa Exaudi Erasto Kaguo, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili, nasomea ualimu. Nikisikia haki za binadamu, kitu cha kwanza nachoelewa ni ile stahiki ambayo kila mwanadamu inatakiwa apatiwe, ni haki yake, ni kitu chake cha msingi, inatakiwa kila mwanadamu afanye apatiwe. Mfano, kila mwanadamu ana haki ya kuishi. Kila mwanadamu ana haki ya kuishi. Hiyo ni haki yake kama mwanadamu kuishi. Every human being has a right to live. Ni haki. Kila mwanadamu ana haki ya kufanya maamuzi mbalimbali. Ana haki ya kufanya maamuzi. Hiyo ni haki yake. Kwa hiyo ni kitu kile cha msingi ambacho kila mtu anatakiwa apatiwe au kila mtu atendewe cha msingi. Ndio.
Kwa majina naitwa Tuma Francis. Mimi na uelewa wangu kuhusiana na haki za binadamu. Haki za binadamu ni kile kitu ambacho binadamu anatakiwa kuwa nacho. Yaani kwa mfano kama ni kuishi, ana haki au anapaswa kuishi. Kama ni, yani kile kitu ambacho binadamu anachotakiwa kuwa nacho ndo haki zake za msingi. Kama vile kusoma, kuishi na haki nyingine nyingine.
Sawa. Kwa majina naitwa Aaron Mayala. Kwa uelewa wangu mimi haki za binadamu ni haki ambazo kila mtu anastahili kupata, na hizo haki zinatakiwa zilindwe na serikali yake. Na kwa nafahamu pia haki za binadamu ni mtu anakuwa nazo tangia anapozaliwa na mpaka atakapokufa. Kwa hiyo hapo katikati hauwezi ukasema labda haki zako zimeishia hapa. Hapana, haki zako ni zinaendelea mpaka utakapokufa. Na hizo haki mtu hawezi akazipata yeye kama yeye, takiwa azipate katika jamii yake, na pia serikali yake ina jukumu la kuzilinda na kumpa hizo haki.